Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
E bana, uhali gani ndugu mwana michezo na haujambo, karibu tuweze kukujuza habari mbalimbali za kimichezo zinazoendelea kugonga vichwa vya habari kutoka hapa nchini Tanzania, lakini hata nje ya mipaka ya Tanzania. E bana, na habari tunayo hivi sasa bwana ni kuihusu klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kuweza kupiga hodi katika klabu ya Young Africans kuweza kumhitaji kiungo wao Stephane Aziz Ki kuweza kumsajili katika klabu hiyo ya Simba Sports Club. Na hizi bwana ni za ndani kabisa kutoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Baada ya kikao kikubwa ambacho kilichoweza kufanyika leo ambacho kilifanywa na uongozi wa Simba Sports Club ambacho kilikuwa kikiongozwa na tajiri Mo Dewji, wameweza kuzungumzia mambo mengi sana ambayo yanahusu klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, lakini pia wakiweza kuzungumzia upungufu wa wachezaji wao, lakini pia wakiweza kuzungumzia mapungufu ya timu yao, lakini pia wakiweza kuzungumzia changamoto mbalimbali ambazo zinahusu timu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, lakini pia wakiweza kusema sasa hivi Simba Sport Club imekuwa tena haifanyi vizuri, inaboronga, imekuwa haina performance, haina ushirikiano, ya wakisema mambo mbalimbali na wakisema changamoto mbalimbali ambazo zinahusu timu hiyo. Lakini baada ya hapo wakaanza kuongelea sasa wachezaji mbalimbali ambao Simba Sport Club inabidi waachane nao, wakiweza kuwazungumza kwamba kuna wachezaji ambao Simba Sport Club inabidi waachane nao waweze kuwatema kwa sababu hawana mchango wowote katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Lakini pia wakisema kwamba kuna wachezaji ambao inabidi waweze kubaki pia, lakini pia wakisema kuna wachezaji ambao inabidi waweze kuongezwa katika klabu hiyo ili waweze kuongeza nguvu na waweze kuleta mabadiliko katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Huku wakiendelea kuongea na kusema baadhi ya wachezaji ambao wanahitaji waweze kuongeza katika klabu hiyo, wakaweza kugusia klabu mbalimbali ambazo wanahitaji waweze kugonga hodi ili kuweza kuchukua viungo tofauti tofauti, viungo mbalimbali ili waweze kuwasajili katika klabu hiyo. Lakini katika klabu hizo, klabu mojawapo ni klabu ya Young Africans, wameweza kuiongelea klabu hiyo na pia wameweza kugonga hodi katika klabu hiyo na kuweza kumhitaji mchezaji Stephane Aziz Ki ambaye ni mchezaji ambaye ana performance kubwa katika klabu hiyo, lakini pia ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana katika klabu hiyo ya Young Africans. Wameona kwamba ni mchezaji ambaye anafaa sana kuchezea klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, na hatima yake wameweza kuongelea hilo, lakini pia wameweza kumuongelea mchezaji huyo na kuweza kumchambua mchezaji huyo, na hatima yake wameona hawaweze kugonga hodi katika klabu hiyo ya Young Africans kuweza kumhitaji mchezaji huyo, na hatujajua kama Young Africans wanaweza kukubaliana na ofa ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club au la, kwa sababu tunajua kwamba Young Africans na wenyewe wanamtegemea sana Stephane Aziz Ki, kwa sababu Stephane Aziz Ki ana mchango mkubwa sana katika klabu hiyo ya Young Africans. Hatujajua kama wanaweza kukubali, wataweza kuikubali ofa hiyo ya wekundu wa Msimbazi watani wao wa jadi au la, hatujajua, lakini kwamba wameweza kuzungumzia hilo, lakini pia wameweza kuzungumzia mambo mengi ambayo yanahusu klabu hiyo ya Simba Sport Club. Ndugu wana michezo, unatoa komenti gani kuhusiana na hili kwamba Simba Sport Club kuweza kugonga hodi katika klabu ya Young Africans kuweza kumhitaji Stephane Aziz Ki waweze kumsajili katika klabu hiyo? Dondosha komenti yako hapo chini, lakini pia usisahau kulike pamoja na kusubscribe kama bado hujasubscribe, lakini pia usisahau kushare. Na sisi hatuna la ziada, ni taarifa fupi na hizi ni za ndani kabisa ambazo tumekusogezea siku hii ya leo kuhusu klabu hiyo ya Simba Sport Club kugonga hodi katika klabu ya Young Africans.